Shauri namba 4 la mwaka 2021 la uhujumu uchumi linalomkabili mfanyabiashara maarufu Boniface Kazura na wenzake 28 waliokuwa wanafanya kazi kitengo cha kuchanganya dhahabu kwenye mgodi wa dhahabu wa Geita GGM imesomwa na mawakili wawili James Paranjo na Dorcas Yakio, ambapo washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote. Washtakiwa hao waliendesha genge la uhalifu lilokuwa linaratibu na kuiba mchanganyiko wa dhahabu kuanzia Agosti 31, 2020 mpaka Julai 6, 2021 kwenye eneo lao la kazi na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 100. Akizungumza mara baada ya kesi hiyo kuahirishwa, wakili kujitegemea upande wa utetezi Angelo Nyaoro anaelezea kesi hiyo.
Washtakiwa wapatao 29 wamepandishwa mahakamani kwa tuhuma za uhujumu uchumi, makosa ambayo yanasababisha hasara ya kiasi cha shilingi 107,539,000. Washtakiwa wote wamesomewa mashtaka, na kwa kuwa mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza shauri hili, hawakuweza kujibu chochote, na shauri hili limeahirishwa mpaka mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2021.
Kutoka hapa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Geita, Mariam Shabani, EATV.